Basi mabingwa wa nchi tumerejea. Ni wakati wetu sasa. It's not over. Kazi iendelee. Yeah, kazi inaendelea kwa sababu tumeweza kupata ushindi ugenini, na hiyo ni kawaida ya Simba kupata ushindi ugenini. Yani sio rahisi. Yani ukiangalia kwa karibu karibu unaweza kuona ni rahisi. Sasa kama unaona ni rahisi, hebu peleka timu yako, ndio utaona ugumu wa CAF Champion. Kwa hiyo Mwijaku amezungumza mengi sana kuhusiana na michuano hii. Mimi ambao nataka kuzungumza na kuongezea ni kwamba mimi nataka kuwaambia wana Msimbazi, wale mashabiki wote wa Simba, siku ya Jumapili ni siku muhimu. Kwa mara ya kwanza timu inarejea kwenye uwanja wa Mkapa. Mechi yetu ya kwanza, mechi kubwa, na tunakwenda kuwaheshimu wapinzani wetu kwa sababu tunaamini kila mtu anapokuja kucheza kwenye uwanja wa Mkapa lazima awe na tahadhari, kwa sababu anajua anaenda kucheza na bingwa mara nne mfululizo, lakini ndio bingwa ambaye tutalichukua kombe hili mpaka tuchoke sisi. Yaani tukichoka sasa tunachagua tumpe nani, KMC, Biashara United ama tuwape ndugu zetu Vibwengo. Yaani sisi ndio tunachagua nani tumpe.
Dodoma Jiji. Ni bora tumpe Dodoma Jiji.
Kwa hiyo sisi ndio wenye maamuzi na kombe hili. So tukitoka kwenye kombe sasa tunaingia kwenye mashindano yetu ambao sisi ndio mabingwa na ndio watu ambao mara nyingi tunaliwakilisha taifa. Tumwambie mama tu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi iko mahali salama, wala haiwezi kudhalilika kwa mahali popote pale, kwa sababu tumejipanga. Tumejipanga kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Nje ya uwanja kwa maana ya mashabiki kujitokeza kwa wingi. Tunaposema one team one dream, tunamaanisha kwamba sisi ndio wenye nchi, twendeni tukaisupport timu yetu. Tusikae nyumbani, tusiwe watu wa kuangalia mpira kwenye vibanda. Twendeni uwanjani kuhakikisha kwamba tunaipa nguvu timu yetu. Hii ndio maana ya one team one dream. Lakini ndio maana pia ya nguvu moja. Nguvu moja isitoke kwenye midomo. Nguvu moja ya timu yetu itoke kwenye mioyo yetu. Tuhakikishe tunakwenda. Si ndio timu pekee ambayo tumebahatika kupata mashabiki 15,000. Timu zote hizo, timu nyingine 2,000, 3,000. Hii haijakuja kirahisi rahisi tu. Hii imekuja kutokana pia na ukubwa wa Simba. Ukubwa wa Simba haudhihirishwi wala hauhitaji kutumia nguvu kumuaminisha mtu kwamba Simba ni kubwa. Ukubwa wa Simba unajidhihirisha dhahiri kwa matendo, unajidhihirisha dhahiri kwa rekodi ambazo Simba tayari imeshaandika. Sisi tumecheza michuano hii mara nyingi, hujaona kupigwa faini. Kuna timu imecheza nje ndani na imepigwa, yani nje ndani, lakini imepigwa faini. Yani wameshindwa kuendelea na faini wamepigwa. Kwa hiyo tuachane na hayo, turudi kwenye slogan yetu, it's not over. Hii haijaisha bado, kazi yetu bado inaendelea. Yani kama ndo siku ndo kwanza saa 11 watu wanaenda kuswali alfajiri. Yani bado sana.
Tunatakiwa muwe na mbashasha, muwe na furaha, kwa sababu mabingwa wako tayari kuhakikisha kuwa wanawaletea furaha na nyinyi muendelee kupata content kutoka kwenye uwanja. Hilo ndio kubwa. Mmemsikia Bwana Chiko amewameni kabisa, mhamasishaji kutoka Simba. Sitegemei swali lolote lingine. Kaeni mkijua wanasema pele limepata mkunaji. It's not over, kazi iendelee. Hiyo ndio kauli mbiu tunakuja nayo. Niwahakikishie Watanzania, sisi ndio wawakilishi katika Champions League, mabingwa pekee ambao tunawakilisha nje. Naomba niweke kumbukumbu, wanasema Waswahili wanasema tarikhi niziweke vizuri. Unajua siku zote unapopata nafasi ya kuhakikisha unaitambulisha nchi lakini unawabeba watu kuelekea katika mafanikio, wapo watakao kuangusha, wapo watakaofanikiwa. Nachukua nafasi hii kwanza kuwapongeza Azam FC na Biashara. Ni miongoni mwa vijana au miongoni mwa timu ambazo tumezibeba, zimebebeka. Wamejitahidi uwanjani, mmeona performance zao wanazozifanya, na hii ndio namna halisi ya kusema ukibebwa bebeka. Na sijajua utaratibu kama kanuni zingekuwa zinabadilika za kafu, wakasema timu iliyowezesha kuhakikisha timu nne zinapata nafasi za kuwakilisha nchi, tungepewa nafasi ya Simba kuchagua. Kuna baadhi ya timu tusingezichagua. Kwa sababu gani? Unapobebwa lazima utengeneze mazingira ya kubebeka kimataifa, sio unabeba unakwenda kuchafua, kutitia doa. Na mmeona, sitakuwataja, kuna wenzetu wamejaribu kuingia, lakini walichokifanya ni kutupa fedheha, ni aibu. Manake mnacheza mzunguko wa kwanza kabla hamjatoka tayari na faini mnapigwa. Sasa imagine hao wangekuwa wameingia kwenye makundi ingekuwaje? Si wangemshughulisha mama saizi kwanza kutuombea, jamani sisi mtusamee wa Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia, tumeona Simba ni timu aina gani, Na msemo wetu mmeusikia kwa ndugu yangu Chiko hapa. Mimi naweza nikasema tu kaimu afisa habari wa Simba Chiko amesema, ameweka wazi kuwa it's not over, kazi iendelee. Tunaona kazi zinazofanywa na mama, tunaona kazi zinafanywa na vijana. Kwa hiyo sisi tumeanzia Botswana, tunakuja huku kumaliza kazi. Na niwaombe wanahabari, niwaombe pia Watanzania ambao wanatutazama sasa hivi, shime shime, wakati nakuja nilikuwa na chat na CEO, wanasema tiketi zimebaki kama 3,000 tu. Kwa hiyo niwaambie tu jitihada zako ndio utaingia katika kumbukumbu ya kuandika historia. Na niwakumbushe tu tumerudi kwenye mashindano yetu. Na kwa Mkapa kama kauli yetu tunasema hatoki mtu. Na ndio mechi ya kwanza ya kimataifa. Tukitoka hapo tumeingia kwenye makundi. Maana yake inamaanisha tukiingia kwenye makundi tayari tunao nafasi ya timu ngapi? Wanahabari, timu ngapi? 4. Kwa hiyo tutawabeba tena mwakani. Unajua tofauti kati ya tui na maziwa utayajua, hasa katika kuwakilisha nje, kuwakilisha nchi. Sisi ndio timu pekee ambayo kwa namna moja au nyingine tunakwenda kurudisha ladha ya uwanja wa Taifa, tunakwenda kurudisha utamu, na nimepata uhakika hali ya wachezaji. Captain amenihakikishia jana tulivyomaliza tu mazungumzo, captain amenihakikishia akaambia, Mwijaku, katika kauli yangu niliwahi kuja kufanya interview na wewe siku moja, sijawahi kukuangusha hata siku moja. Naambia kwa hili waambie wana Simba, kama watu walikuwa wanahofia kuzivaa jezi zao basi wazivae. Kama kuna watu walikuwa wanahofia kutembea kifua mbele basi watembee, kwa sababu burudani tutakayoitoa pale uwanjani, mbali tu ya burudani, lakini kipigo tutakachowapa ndugu zetu Galaxy itabaki kuwa kumbukumbu na historia katika maisha yao. Nimeona watu kwa akili zao wanazozitumia ndogo ndogo wanakwambia wale bwana, wale wepesi, sijui vibonge, na kuuliza wewe ulicheza na kina nani? Yaani swali namuuliza, wewe ulicheza na kina nani? Wewe ulicheza na watoto walikubana hapa na wakakubana kule. Kwa hiyo niwaambie tu, kila ngoma ina mtaalamu wake wa kucheza. Huu ni wakati wetu. Huu ni wakati wetu. Na wahisi wana Simba, huu ni wakati wetu. Waache wenzetu. Unajua katika maisha ukimtanguliza mtu na baskeli ya miti ni raha sana eh? Unamtanguliza mtu na baskeli ya miti anapiga kelele, then wewe unamalizana kwanza kuiwakilisha nchi. Ukishakumaliza kuwakilisha nchi, unakuja kwenye pitch uliyoizoea. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania, niwahakikishie mashabiki wa Simba, lakini pia niwahakikishie ambao sio mashabiki wa Simba, ambao wana utaratibu wao wa kuwapokea watu. Sijajua kama walienda wakati wa bwana wanakuja au bado. Kama hawajaenda nitawaruhusu waje uwanjani, waje wa experience the difference. Unaposema Simba basi ndio unakutana na lile utamu wa mpira. Na hii niwaambie tarikhi, niwape habari kuwa kipigo kitakachoanza kesho, yani kesho si kwa Mkapa ndo tunaanza. Acha na konde ngao ya hisani, sijui na nini, ngao ya jamii, achana nazo zile zote. Tunakwenda kuutumia uwanja wa Mkapa effectively kuanzia tarehe 20. Effectively tunaenda kuanza uwanja kuutumia effectively, na ninakuhakikishia kwa namna ninavyoijua timu, kwa namna timu ilivyojipanga, management ilivyojipanga, bodi ilivyojipanga, sidhani kama tutaweza kuacha point aina yoyote. Tukiingia kwenye makundi, kauli yetu ile ile, ndani nje, ndani nje. Sasa hivi tuna mpango Chiko, jana nilikuwa nakuchekesha, nilikuwa nakwambia mpango tulioanza nao huku kwenye round hii, si tunapiga nje na ndani. Niwahakikishie Watanzania tunapiga nje na ndani. Yaani sio kama tumeanza hapa kwa njia ndogo, tunapiga nje ndani. Yaani hatutajalisha sasa hivi tunakutana na nani, Al Ahly au tunakutana na mtu nani, tunapiga nje ndani. Kwa hiyo niwarudishie katika hali ambayo Simba inarudi kwenye kilele chake kile kile. Wenzetu wamezoea kupiga kelele, wenzetu wamezoea kupiga kelele. We imagine mtu ndoa inakushinda, utaweza kuwahamasisha vijana kweli? Kama ndoa yako imekushinda watu 6 8 ndani ya nyumba inakushinda, unaweza kuhamasisha watu na kuwaongoza kufika katika nchi ya ahadi? Kaeni tujitafakari nyinyi waandishi wa habari. Kama wewe nyumbani kwako upo mke wako, watoto watatu, baba mdogo, bibi wamekuja kutembea na wazazi wako, hamzidi 10. Umeshindwa kuwaongoza kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Utaweza kuwaongoza watu wachezaji sijui 30, viongozi? Utaweza kweli kuwahamasisha na kuwaongoza? Abadan aslan. Wanasema charity begin at home. Tunakuangalia kutoka Ahlul Bait nyumbani kwako, unajua kuongoza, unahamasisha katika maendeleo. Kama ndoa chali, sisi hatuwezekani jamani. Niwahakikishie kuwa sisi tunaupiga na tutaendelea kupogoma kokote mtakapotuona sisi hapa mlotuona hapa. Jua mmeiona wawakilishi au wahamasishaji wa Simba tukiwa tunaambatana na ndugu yetu Chiko. Kwa hiyo niwakaribishe tununue tiketi kwa wingi, na siku hiyo nikuhakikishie mimi sitakaa jukwaa kuu. Sitakaa jukwaa kuu. Jana tulikuwa tunagombana katika mazungumzo, Mwijaku kaa VIP, nikamwambia hapana, mimi mtoto wa Uswahilini. Mimi mtoto wa Uswahilini naenda kuliongoza mwenyewe jahazi. Kwa hiyo nitakaa pale kwa washangiliaji mwanzo mwenga, mwanzo mwenga. Na jioni baada ya ushindi tutakaompiga huyu bwana, naomba mniulize hii ahadi niliyokuambieni, kama hatutampiga huyu, Mimi navua nguo hapa mpaka Mwenge. Wa mnyama kama hatukumpiga huyu wa mnyama. Na kokote utakaponiona kama hatukumtoa huyu nipige mawe. Na nimwaruhusu mnipige mawe mpaka nife. Na akamwambia na uhakika na timu yangu. Unajua kila mtu anakuwa proud na product yake.